Nimetoka huko kwenye mizunguko yangu.
Nimetoka kwako, nimemkuta mume wako na yule mpangaji mgeni wamekaa kwenye kiti. Mpangaji mgeni kavaa mtandio huko hapa hapa, si unanielewa? Nimeshindwa kuvumilia, nikatoka nije nikufuate.
Wewe mume wangu mimi?
Hey, mume wako wewe, mume wako. Nimeshindwa kuvumilia, mimi nisionekane muongo. Twende ukaone mwenyewe. Wamebebana, wanaitana switi hani mwanaume tena basi naye oh, niambie Lazizi, mimi nimeshindwa kuvumilia, nimekufuata. Twende mwenyewe ukaone.
Yaani mimi nilijua tu kila kitu. Yaani mimi nilijua kama yule sio mpangaji, yule ni mwanamke wake.
Basi ili isionekane mimi muongo, twende ukaone. Na ukienda kuona we huwezi ukakubali, lazima udai talaka yako leo leo. Twende ukaone.
Big Mama,
Nataka kafanya nini? Hem, twende bwana.
Hebu subiri kwanza. Wewe nenda. Mimi acha niende kamalizane nao.
Sasa wewe mwenyewe unaenda kufanya nini wakati mimi ndo niliyeona? Wewe peke yako unaenda kufanya nini?
Yaani sikilize. Wewe nenda, nishakwambia nenda. Mimi niache niende kamalizane.
Twende bwana.
Wewe nenda.
Sasa una sasa anaenda kufanya nini peke yake? Mimi ndo nimeona. Jamani.
Asante sana kwa kunitengenezea king'amuzi changu.
Usijali, kawaida tu.
Sawa, ila nikuombe tena kitu kingine. Nilikuwa nahitaji kama kutakuwa na kitu chochote ambacho ndani kwangu hakieleweki, nilikuwa naomba unisaidie.
Jisikie huru muda wote na saa yote, ukiwa na tatizo lolote, kama nitakuwepo, unaweza kuja kunielekeza na kuniambia.
Sawa, hamna shida.
Usijali.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Naam, eh. Ah, kulikoni mbona makelele?
Nisikilize nikwambie, nimekutana na Big Mama anakuja huku.
Unasemaje?
Yaani yuko hai hai. He.
Ehe, vipi? Mbona baada ya kuniona mimi mmeshtuka sana? Shida nini?
Hakuna shida mama mwenye nyumba, karibu.
Wewe mshapata mpangaji?
Na mwenye nyumba. Tangia tuvimpangisha ule mpangaji wa awali wa pale mwanzo, hatujapata mpangaji mwingine yoyote, mpaka yule anakuja kuhama, mpaka leo hatujapata mpangaji. Na ile pesa nilokutumia ndio ile ile. Tungekuwa tumepata mpangaji mwingine ningekutumia tu hela.
Hivyo una akili kweli wewe? Kwa hiyo nyumba yangu umekaa na mkeo mnastarehe tu kama Ikulu, si ndio?
Mnajua ni kiasi gani ambacho nimekitoa kutengeneza hii nyumba? Eh? Au mmekaa tu mna enjoy, mnadhani hapa Ikulu, si ndio? Wewe usiniangalie mimi, mwangalie kwanza nywele zake. Kama mzimu wa baharini.
Kwa hiyo nyie hamjaona sehemu ndio kupigizana kelele mpaka hapa, si ndio? Yaani msione mtu ndani kakaa kapumzika, mnaanza kubwatuka bwatukwa. Asasa wewe bonge bonge. Yaani umefika sasa hivi na bado unaendelea kupiga kelele. Kuna shida gani?
Wewe unajua mimi ni nani humu ndani? Au unalopoka tu? Sikiliza nikwambie. Mimi ndo mama mwenye hii nyumba. Sijui umenielewa? Alafu wewe, huyu ni nani? Na mbona katokea kwenye chumba changu?
Huyu hapa au
Huyu au huyu? Kwani hapa hujui namuongelea nani? Huyu kikaragosi.
We mama, naomba unisikilize. Mimi ni mpangaji mpya humu ndani. Na hiki chumba nilichotoka ndo nakaa mimi. Na hapa ninavyoongea nimelipa kodi ya miezi 6 na mkataba nimepewa. Nimehamia juzi juzi tu hapa.
Kwa hiyo umepangisha mpangaji na haujanipa hata 100, si ndio? Alafu nafika hapa unaniongopea. Hivyo una akili kweli wewe? Alafu mbaya zaidi umempangisha kwenye chumba changu. Hivyo wewe mzima kweli wewe? Sasa sikia, tusipotezeane muda. Nakupa dakika hiyo. Sema moja. Uwe tayari ushamtoa huyu kwenye chumba changu. Na vile vile uwe ushanipa hela zangu. Mwangalie kwanza. Unajifanya umechanganyikiwa wewe, unatujua tulichanganyikiwa wewe. Mimi ndo 4 5 ilopinda. Moja.
Baby, unavuta bangi?
Sijavuta mama mtu. Itakuwa kuna mtu kapita hapa, atakuwa kaacha harufu yake ya bangi, ila mimi sijavuta.
Acha kunifanya mimi mtoto, harufu inatokea kabisa hapa kwako. Afu nishakukataza kuvuta bangi.
Basi sawa mama mtu. Naomba unisamehe. Mimi ndo nimefanya hivyo kweli, lakini nimefanya hivyo kwa kutokana na hali ya hewa yetu ya sasa hivi, unajua. Yaani nimekaza lakini nimeshindwa kuvumilia. Kwa hiyo naomba tu unisamehe mpenzi wangu.
Hata kama hali ya hewa, ungetafuta mazingira mengine, lakini sio kuvuta bangi. Mimi sipendi kabisa.
Umeeleweka mama mtu. Hii imeisha. Kauli yako kwangu ni sheria.
Alafu baby, mimi nimekuja na shida na 50,000, kuna vitu havijakaa sawa, nataka nikaweke sawa.
Hapo ndo unapozingua tu mama mtu. Yaani hapo wewe ndo unaponikwaza. Yaani wewe kwangu, wewe sema, sio unaniomba. Yaani unaanza kujielezea, unaanzia mbali nini na nini. Wewe sema tu kwamba bwana Kijungu hivi na hivi hivi na hivi, mimi nataka ile nikashaini. Mimi niende niingie mtaani, ni focus nini na kuletea. Sasa wewe tena unaanza kuniomba, unaniomba nini? Alafu mimi nataka wewe upendeze, ung'ae. Yaani mtaa mzima huu hapa huu uonekane queen wewe tu. Sawa. Kwa hiyo wewe ukitaka kuomba kwangu kitu, usiniombe, wewe niambie. Alafu mimi nitatekeleza. Si umeelewa?
Asante sana kipenzi changu, nakupenda sana. Nashukuru Mungu nimepata mwanaume bora.
Nakupenda pia mama mtu. Sasa wewe sikilizia.
Mimi naingia hapo mtaani, sawa? Naenda kuforce mazingira nini? Dakika 0 tu mtaani kwako. Mzigo unakuja, sawa?
Sawa. Mbona unaondoka wakati hujanikisi, hujaniaga?
Kwa hiyo nataka nikukisi wapi?
Popote unapopenda. Bye baby.
Oya, hapa hamna cha kupoteza. Ninachotaka ni pesa yangu. Hela ambayo mmempangisha yule mdada chumba.
Big Mama, tunajua ndiyo tumefanya makosa, naomba tusamehe. Lakini tulivyompangisha yule mpangaji, wakati tumeipata ile pesa tunataka tufanye mpango wa kukutumia, yalijitokeza matatizo huko nyumbani. Kwa hiyo ikabidi tuchukue ile pesa tuitume nyumbani kwa ajili ya kusolve matatizo ya kifamilia.
Hivyo una akili kweli wewe? Yaani pesa yangu mimi uende ukasaidie familia yako. Mimi mwenyewe nina matatizo kibao hapa nilipo. Alafu unakuja kuniambia tu eti pesa nimechukua nimeenda kusaidia kijijini kwetu. We mzima kweli wewe? Oya, sitaki kuzinguliwa. Ninachotaka ni pesa yangu. Alafu kama mlikuwa na matatizo, kwa nini msitumie uungwana? Mkanipigia mimi simu mkanielezea. Mpaka mtumie pesa yangu afu nakuja hapa mnaanza kuniletea babaifu. Oya, mimi nataka pesa.
Ila ndio hivyo Big Mama. Kama alivyokuambia mume wangu. Mimi naomba tu tusamehe.
Unasemaje na wewe? Tena ndio una akili, unyamaze kabisa, nitakupiga na nyundo au nikuzibue saa hizi hapa. Yaani pesa yangu mimi mkasaidia matatizo yenu, nyewe wazima nyie. Sasa sikia, hapa mna option hizo mbili. Mnilishe asubuhi, mchana na usiku kufidia pesa yangu ya miezi 6 ya kodi ambayo mmeitumia. Au muingie ndani mkachukue vile vitakataka vyenu vile muondoke. Sijui mmenielewa?
Tusifikie huko, kwa sababu haya matatizo kila mtu anamkuta. Mimi ni mwanaume, nitapambana kisha nitakurejeshea hela yako ndani ya siku chache tu.
Wewe una uwezo wa kunirudishia mimi hiyo pesa? Eh? Hicho chumba ambacho mnakaa tu kodi yenu ishaisha na wavumilia tu hapa, lakini bado mnaendelea kuniletea vitu vya ajabu. Oya, chekeshi hapa yenyewe, umenielewa? Ninachotaka pesa yangu, au mnilishe kwa muda huo wa miezi 6 au muondoke. Nimemaliza. Waangalie visura vyao kwanza. Sina wewe.
Yaani haya yote umeyataka wewe. Yaani hata sionagi faida hivyo vikoba vyako. Umeniomba ile mpeka vikoba, lakini sijai kuonaga hata faida vikoba vyako. Angalia sasa ninavyoumbuka hapa.
Baba samahani. Hakuna muda wa kulaumiana hapa. Hata umechukua pesa umesema naenda kufanyia biashara, biashara mbona sioni?
Yaani hapa mimi sina mwanamke kwenye masuala ya pesa, sina mwanamke ndani, kitandani mbwi, yani hamna lolote. Yeah.
Sasa haya yanahusiana na nini hapa? Yaani unaacha kujili na wewe Big Mama unaanza kugusia na ya kwangu mimi.
Achana na mimi bwana.
Ushaanza kutafutana ubaya sasa hivi.